Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Fahyma ameweza tena kuandika ujumbe mwingine kama nilivyokuambia kwamba Fahyma siku ya jana aliweza kutiririka jumbe mbili na akidai kwamba Rayvanny, yani akidai kwamba anataka kuingia rasmi kwenye vita na Rayvanny kwa sababu Rayvanny ni kama anamchokoza licha kwamba wameshaachana, lakini Rayvanny kwa mujibu wa Fahyma ni kama Rayvanny haja move on. Sasa Fahyma mara ya kwanza amedai kwamba, ambao nishakuletea huu ujumbe kwamba sasa hivi wewe unaniona mimi kama box lako, umenijengea picha kwa watu mimi nionekane na kung'ang'ania, kumbe ukweli unaujua mwenyewe. Sasa nitaweka kila kitu hadharani, alafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Huo ulikuwa ni ujumbe wake wa kwanza. Ujumbe wake wa pili unasema you will not stop me this time, kwamba sasa hivi hautoweza kunizuia kwa lolote. Anasema wewe kijana, nitadili na wewe inavyotakiwa, sikuogopi, sikuhofii. Kama wewe umeungana na adui zangu, mimi ni nani nisiungane na adui zako? Nitakufundisha kitu ambacho utokaa ukisahau katika maisha yako. Hautonizuia kwa lolote this time. Wewe kijana, nitadili na wewe inavyotakiwa, sikuogopi, sikuhofii. Kama wewe umeungana na adui zangu, mimi ni nani nisiungane na adui zako? Nitakufundisha kitu ambacho hutokaa ukisahau maisha yako yote. Huyo ni Rayvanny Fahyma. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana. Huwa ni ujumbe ambao aliweza kumwandikia Rayvanny. Unaweza kuona hapo mambo ambavyo yalivyo mazito. Watu bwana wanaidiana kufundishana vitu vizito. Huyu anasema unamng'ang'ania bwana basi kila msamaha ndo lazima ukubali, samehe ila usirudi kwake. So huyu hapa anasema Fahyma yeye ndo anamng'ang'ania Rayvanny kwa sababu kila msamaha kwa nini yeye anakubali? Kila msamaha kwa nini akubali? Anasema samehe lakini usirudi kwake. Ukirudi kwake timizi kwamba wewe ndo unaonekana hauja move on na bado unamng'ang'ania yule mtu. Huyu anasema kwamba yani mtu usitoke online kidogo tu unajuta kuweka simu chaji kwa nusu saa nzima. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kuna watu wayamini wana ugomvi kweli. Lakini hapa anaonyesha kwamba kuna watu wataamini wana ugomvi kweli.